Kuna watu walifanya maagano na matambiko katika mji fulani, alafu ukaenda kuishi ndani ya huo mji. Kunachofanyika, unajitengenezea wewe maisha kuwa magumu au kurudi nyuma. Wengine wameenda kupanga nyumba ambazo tayari walichimbia kichwa cha mbuzi wakati wanajenga. Ndoa yako ukajikuta inaharibika. Mwingine anasema, pastor, mbona wakati sijahamia nyumba hiyo nilikuwa na amani, lakini toka nimehamia hiyo nyumba sioni maisha yakikaa vizuri. Nini kimetokea? Unaomba, unaona kuna shida katika hiyo nyumba. Sehemu yoyote ambayo imeharibiwa na adui, kujengeka inakuwa ni ngumu kama hauna roho wa Bwana ndani yako. Sasa Mungu ananiambia nimekupaka mafuta kwa ajili ya kujenga sehemu palipokuwa pamebomoka. Utaleta furaha sehemu ambako ukiwa upo. Hiyo ni Isaya 61 yote. Wana wa Mungu Kilimanjaro, watu wameendelea kuteseka na manabii wa uongo wengi. Mungu amenituma hapa kama nabii mmoja, kama Yeremia, kama Isaya, kutoa ule uchafu wote katika makanisa, katika minutes za watu mbalimbali, ili kusimamisha roho moja ya watu wamtafute Bwana pasipo gharama, pasipo mateso, pasipo maonezi, pasipo kunyweshwa mafuta, pasipo chumvi, pasipo chochote kile. Mungu amenipa gharama ya free kufungua sehemu ambako ukiwa upo. Oh, haijalishi aliyeanzisha huduma hapa Kilimanjaro alikuwa na roho ya namna gani. Kama alikuwa na roho ya kuua madhabahu za kweli, hapa imekuja madhabahu moja kutoka juu mbinguni, inaitwa madhabahu ya Mungu aliye hai, ya kuleta life ndani ya maisha ya watu, ya kuleta life ndani ya huduma za watu. Wengine wanakuja tu kanisani, wanaenda kanisani madamu tu, hata wakifa ili wazikwe. Mwanangu, hapa hautakufa, hapa utaishi, utasonga mbele. Ninaleta maisha ndani yako mapya. Hata kama kuna boma imejengwa katika anga, ninalitupa neno katika anga kama nabii ya anga la Kilimanjaro haitatawaliwa na waganga wote wa kienyeji, tawaliwa na watu ambao wanatumia uchawi na kusema Yesu ni Bwana. Yani hapa itawaliwa jina moja la Yesu peke yake. Watu wa Moshi watapona bure, watu wa Tanzania watapona bure, watu wa nchi mbalimbali watakuja watapona bure, maana Bwana amenipa kitu cha kubadilisha maisha ya watu. Utake usitake utabadilika, maana Biblia inasema ya kwamba wengine mtawatoa hata kwa moto kwa lazima, wengine tutawaingiza katika neema kwa lazima. Mwanangu, hata kama ndoa yako imekuwa ngumu, nitaichomoa katika huo ugumu kwa lazima. Hata kama watoto wako ni wafutaji bangi, nitawachomoa kwa lazima, maana saa ya mateso watoto wetu kuteseka imeisha. Sasa ni saa ya watoto wetu kuwa huru, wachomoke wote, waimbe wimbo wa Musa na mwana kondoo, maana wameingia nchi ya ahadi. Oh, toka Jumapili tulipopewa roho na mafuta na ile roho ya madhabahu ya Baba, maisha yangu pia yamebadilika. Siogopi mtu yoyote, siogopi mapepo wala majini wala mchawi. Atakayesema aseme, sisi tunasonga mbele. Mwanangu, nitakubeba utake usitake, nitavuka na wewe Yordani, nitavuka ya Shamu na wewe, nitakuingiza mahali pako nchi ya ahadi, hata kama watu hawataki, maana roho wa Bwana